Yes, yu pekee Yesu. Yesu ajua shida zetu. Yes, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Sauti ya juu. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Amen, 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 amen. Tunaweza tukaimba, tukaendelea kuimba na kuendelea kuimba na kuendelea kuimba. Basi tuende katika kipindi chetu cha siku ya leo na tuanze katika kipengele cha marudio ya kipindi, marudio ya kipindi. Je, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama bado, basi Mungu atakupa nafasi katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu unayenitazama. Bwana ni mwema, tumsifu Yesu Kristo, na Mungu wetu ni mtakatifu na ni mzuri sana. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi hii ya kuweza kutukutanisha katika madhabahu yake matakatifu na mbingu zake zikifunuka kutoka mahali, zikifunuka mahali hapa na mahali ambapo napokuwa nanitazama. Na ninapenda kuchukua nafasi hii pia kuweza kupata nafasi hii ya mimi na wewe tuweze kuunganika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba uwepo wa Mungu unakuwepo na kuweza kusimamia kila kitu ambacho Mungu ameweza kukiandaa. Kwa hiyo basi ninaomba tupate nafasi hii ya tuweze kuomba na kuweza kuomba nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu upate kwenda kutufunika katika kipindi hiki chetu kizuri sana, kipindi cha sita ambacho Roho Mtakatifu amekiandaa. Basi naomba tuombe. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako kama watoto wako tukisema asante kwa neema yako ya wokovu ambayo ulikufa pale msalabani na kufufuka kwa ajili ya kwamba kuchukua dhambi zetu, uovu wetu, makosa yetu na uasi ambao tulikuwa tumekutenda mahali hapo. Mimi pamoja na mtoto wako anayetazama na kusikiliza video hii na kipindi hiki, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakiri mbele zako ya kwamba tumekutenda dhambi, tumekutenda uovu, tumekutenda makosa na tumeasi neno lako takatifu ambalo lilikuwa linatuongoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sawa sawa na Mathayo 4:17 ya unapotuambia kwamba tubuni basi kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Mimi na mtazamaji na mtoto wako huyu ambaye ni kiungo cha mwili wa Kristo tunatubu kwa maana ufalme wako umekaribia ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya fikra zetu, ndani ya miili yetu, ndani ya mazingira yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani. Nami nakuja mbele zako kama mtoto wako, e Bwana, niko tayari uweze kunitumia katika huduma na katika wito ambao ulikuwa umeniitia na maono uliokuwa nayo mwenyewe Bwana Yesu katika huduma ya ualimu. E Bwana, niko tayari kufundisha neno lako na Roho Mtakatifu aliye ndani yangu apate kwenda kufundisha watoto wako katika kipindi hiki cha sita, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani. Nami nakuja mbele zako nikiomba juu ya watoto wako wanaojifunza neno la uzima kupitia kwenye shule ya ufalme wa mbinguni umekaribia Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu ipate kwenda kuwafunika. Mungu, tufunulie akili zetu pate kwenda kuelewa na maandiko, e Bwana, sawa sana kama jinsi ulivyowafunulia watoto wako katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 45, ili tupate kuelewa ulichokisema katika kitabu cha katika Agano la Kale na Agano Jipya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tunakukaribisha uwe pamoja na sisi. Tunazipinga hila za shetani, e Bwana, na tunatumia silaha za ufalme wa mbinguni kwa ajili ya kuteketeza na kusambaratisha kila aina ya upinzani unaotoka kwenye ufalme wa giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaomba upako wa Alfa na upako wa Omega katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa amani. Mungu, tunajiweka mikononi mwako, utufundishe na kutulisha chakula chako, neno lako la uzima, na utunyeshe na damu yako, e Bwana iliyo takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa amani. E Mungu, pia walike na watoto wako ambao wako kwenye mtandao wa internet. Huduma hii, e Bwana, nguvu zako zipate kwenda na neno lako hili utakalolisema katika kipindi hiki, na zipate kwenda kufurika na utukufu wako upate kwenda kujaza nyumba na mahali popote ambapo mtoto wako anapofuatilia kipindi hiki, kama utukufu wako ulivyoijaza darasa hili, e Bwana, na nyumba hii na madhabahu yako hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi mimi kwa majina yangu Namshukuru Mungu ameniita jina la mwalimu, ameniita majina yangu ni Olenjolai Moko Tayai Losingo. Lakini kwa kifupi unaweza kaniita tu Olenjolai. Namshukuru Mungu kwa neema yake ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Ameniita katika huduma ya ualimu ya kufundisha neno la Mungu, lakini pia kuna huduma ya ualimu ya kufundisha masomo ya darasani kabisa. Kwa hiyo manake ni wito na ni maono ambayo Mungu amenipa na ni jukumu ambalo amenipa kulifanya maisha yangu yote. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii tena kukukaribisha na napenda kukupa utangulizi kidogo ili uweze kuelewa kwamba ni kitu gani tunachotakiwa kufanya na Roho Mtakatifu anatuchukua kutoka pointi gani kwenda katika pointi nyingine. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha ndani ya shule inayoitwa shule yetu inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, na kwenye mabano Olenjolai M. Hii ni shule ambayo inafundisha neno la Mungu sawasawa na uongozi wa Roho Mtakatifu iliyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika channel yetu ambayo iko kwenye mfumo wa YouTube ambayo ni ya kiofisi kabisa, inayoitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, alafu hapa ni Olenjolai M. Kwa hiyo utaona jina la channel yetu katika YouTube ni sawa sana jina la shule. Hii ni shule kabisa kama vile ilivyo shule nyingineyo. Manake jambo la kwanza ambalo liko ndani ya kinywa chako au liko ndani ya fikra zako, je, tuna maono gani? Au je, ufalme wa mbinguni, kuna Mungu ana maono gani ndani ya ufalme wa mbinguni? Kwa nini Mungu ameamua kuianzisha ufalme wa mbinguni katika kizazi chetu? Hilo ni swali la msingi sana. Sawa sawa, tukitafakari katika ndani ya Biblia Takatifu, kitabu cha Mithali sura 29 mstari wa 18 nasema hivi: pasipo maono watu huacha kuangamia. Pasipo maono, samahani, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri yule aishikae sheria. Huo ni mstari muhimu sana. Kama hatuna maono ndani ya shule hii, manake kwamba hatutokuwa na tutaangamia na hatutokuwa na cha kujizuia. Lakini pia tuna heri tukizishika sheria ya Mungu wetu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maono ambayo Mungu anayo katika huduma hii ni kufundisha neno la Mungu kwa usahihi na pia kuunganisha elimu ya ufalme wa mbinguni na elimu ya darasani na elimu ya maisha na kuzitumia zote elimu hizi katika kutatua matatizo halisi ya wanadamu katika ulimwengu tunaoishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakachokuwa tunafanya kwamba kwenye idara, kwenye shule hii tutakuwa tunajifunza namna gani ya kupata maarifa, ufahamu na hekima ya neno la Mungu. Alafu haitotosha tu kuwa na maarifa, hekima na neno la Mungu. Mungu atatusaidia kutumia akili alizotupa ili kumjua yeye, na atatusaidia kutumia akili alizotupa ili zitusaidie katika maisha. Manake hapa kinachotakiwa au tunachojifunza ni kujifunza namna gani ya kuchanganya Roho wa Mungu jumlisha hekima ya neno la Mungu na jumlisha akili inayotakiwa kutatua matatizo ambayo tunayo kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kabisa kwamba maono hayo kwa watu wengi yanaweza kawa ni mazito sana, lakini Mungu ni mwaminifu. Mimi ambaye ninayekufundisha hapa ni mfano wa hiki ninachokuwa nakueleza katika maisha yangu ya kila siku. Kwa tutakapoendelea, nitaendelea kukupa shuhuda za kwangu mwenyewe, shuhuda za watumishi mbalimbali ambao Mungu amenipa nafasi ya kujifunza kwao. Kwa ndivyo ilivyo. Lakini kumbuka neno hili kwamba mimi kama mwalimu wa neno la Mungu ambaye nimeitwa na Yesu Kristo, sijui kila kitu ndani ya Biblia Takatifu. Ninajua sehemu tu, sehemu ya mkate. Lakini Mungu amenipa jukumu la kufundisha watu wengine ndani ya mwili wa Kristo ambao ni watu wa Mungu, hicho kidogo alichokuwa amenifundisha. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka kwamba aliye mwaminifu kwa kilicho kidogo atakuwa mwaminifu kwa kilicho kikubwa. Kwa mpaka sasa Mungu amenipa kidogo, nikiendelea kuwa mwaminifu katika kulisha wana wa Mungu, Mungu atanipa kikubwa. Mimi ni Mtanzania na ninafanya huduma hii kwa ajili ya kuweza kwa kulenga watu wa umri au wa rika mbalimbali. Lakini kitu kizuri ndani ya shule hii tutakuwa tunajifunza masomo maalum, kwa sababu pia mimi ni mwalimu wa elimu ya sekondari na mwalimu wa elimu ya manake ya chuo kikuu, ngazi ya stashahada na ngazi ya shahada.
Kwa hiyo pia Mungu amenipa mzigo wa kutokuwafundisha tu wanafunzi wake masomo ya darasani, lakini pia na kujifunza hekima ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi napenda kuchukua nafasi hii tena kwa ajili ya kuweza kukukaribisha na kukueleza mambo machache ambayo tunayo. Swali la kwanza, kumbuka kwamba shule ya Ufalme wa Mbinguni umekaribia Tanzania kwenye mabano OLENJOLAIN M kwa sasa inatoa huduma yake kupitia kwenye mtandao wa internet. Sasa swali la msingi kwamba je, utajiungaje basi katika shule hii? Utapataje vipindi itakavyoendelea kufundisha kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatuongoza, kwa sababu mwalimu mkuu wa huduma hii ni Roho Mtakatifu. Basi naomba nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuweza kukupa maelekezo machache jinsi gani ya unavyoweza kujisajili ndani ya Umuto. Umuto ni kifupi cha Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania na kwenye mabano OLENJOLAIN M. Kwa hiyo kuna hatua zifuatazo unaweza ukazifuata zikakusaidia na utafanya usajili mara moja tu. Na utakapofanya usajili wako huo mara moja, manake hautorudia tena kufanya usajili. Kwa hiyo unapoendelea kusoma na unapoendelea kujifunza, manake haitakuwa na haja ya wewe tena kuendelea kujisajili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatua ya kwanza, kama huna anwani ya email, tengeneza anwani ya email ndani ya mtandao wa internet. Unaweza kutengeneza anwani ya email ya Yahoo au anwani ya email ya Gmail. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, sign in. Ingia kwenye YouTube kwa kusign in, kwa kusign. Yeah, sign in maana yake sign ndani ya YouTube kwa kutumia email uliotengeneza. Kama una email tayari, kumbuka username pamoja na password. Alafu ruka hatua kwanza, nenda hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu, ukishaingia ndani ya YouTube, ukiwa ndani ya YouTube, nenda kwenye kitufe cha kutafuta, andika Umuto. Usiandike Umuto kwa sababu Umuto haipo, bali andika jina la channel ambayo inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania kwenye mabano OLENJOLAIN M. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakapofanya hivyo utaona kitufe cha namna hii, alafu hapa katikati kuna Biblia Takatifu imeandikwa Biblia Takatifu. Maana kuna picha ya Biblia Takatifu ambaye imeandikwa hapo kwamba Biblia Takatifu. Yenyewe imeandikwa Biblia Takatifu, hizi zingine zimeandikwa Biblia. Amen. Lakini ukifungua hapa ndani utaanza kuona kwamba kuna mahali wameandika Biblia Takatifu au maandiko matakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafuta hiki ni kifupi, kumbuka, kwa sababu siwezi kuandika jina lote hapa, maanake nafasi haitoshi. Kwa tafuta kwenye YouTube. Ukishaona hiki kitufe, bonyeza hiki kitufe. Hapo utaona Ufalme wa Mbinguni umekaribia na idadi ya watu ambao wameshajisajili, ya wanafunzi ambao Mungu amenipa. Amen. Na utakapoingia ndani ya shule utaanza kuona video ya kwanza ambayo itakayokuwa inakupa maelekezo kadha wa kadha wa jinsi gani ambavyo au tunafanya nini na unatakiwa kufanya nini ili uweze kujiunga pamoja na sisi. Lakini hapa kuna mstari mwingine pia ambao kuna homes, kuna kitu inaitwa homes kwa Kiingereza, maana yake nyumbani au nyumba, videos, alafu kuna playlist, maana yake kwamba playlist ni mipangilio ya vitakavyochezwa, sababu video pia unaicheza, okay, unaiplay. Okay, playlist, alafu kuna channel, alafu kuna community, alafu kuna about. Haya maneno, hivi vichwa vidogo vya habari ni muhimu sana. Unaweza ukavitumia kupata na kunufaika na shule ya kwenye mtandao kupitia mfumo wa YouTube zaidi ya unavyofanya. Kwa naomba unisikilize. Najua kwa wengine wanajua hiki ninachokisema, ila kwa wengine hawakijui. Kwa sababu na mimi nimetumia YouTube kwa muda wa miaka zaidi ya 8 bila kujua hiki ambacho nachokuwa nakueleza. Na nilikuwa nanufaika kidogo na zile shule au na zile channel ambazo Mungu aliniongoza kwenda kujifunza kwao. Hatua ya 4, sasa ukiangalia mkono wako wa kulia chini hapa utaona kitufe kilichoandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe mara moja. Ukishabonyeza kitabadilika, kitaandikwa subscribe. Baada ya hapo kitufe cha kengele kitatokea. Bonyeza kitufe cha kengele alafu chagua all. Sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ndio maarifa mojawapo ambayo Mungu amenipa na mimi nakumegea. Na usitumie tu maarifa hii kwenye channel hii ya kwetu, tumia kwenye channel zingine ambazo Roho Mtakatifu atakuongoza kujifunza mambo mbalimbali unayokuwa unahitaji katika maisha yako. Kama ni mwanafunzi, tumia pia maarifa hii katika kujifunza ndani ya channel mbalimbali ambazo ziko kwenye YouTube. Sasa hivi kuna maarifa kubwa sana kwenye mtandao wa internet, na kinachotuangamiza tunakosa maarifa ya namna gani ya kukipata. Amen. Baada ya hapo utakuwa unapata taarifa tukiongeza kipindi chochote au video yoyote ya mafundisho ya ufalme wa mbinguni.
Amen. Unaona sasa. Kwa hiyo hautohitaji tena kubonyeza au kesho tena utakapoingia usubscribe, hapana. Unatakiwa kusubscribe mara moja. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu la kusubscribe, ili upate taarifa, kwa sababu hii ni shule na tunaendelea kufundisha, tunaendelea kufundisha mpaka siku Kristo atakaporudi au mpaka siku atakapolala. Na atakapolala kazi ya Mungu hailali. Mungu atainua mtu mwingine atakayeiendeleza mpaka atakapokuwa amerudi Bwana wetu Yesu Kristo kulitwaa kanisa lake. Na mimi na wewe tunatamani kwamba nawe uwe ni mmoja wapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kabisa kwamba Mungu Roho Mtakatifu atakufundisha kupitia kwenye mafundisho ambayo ametupa. Kwa hiyo tunataka pia kukupa maelekezo ambayo jinsi gani ya kuweza, kwa sababu baada ya muda utakuta video nyingi sana ndani ya channel hii ya mafundisho. Kwa hiyo ni vizuri tukakupa mwongozo wa jinsi gani unavyoweza kufanya ili kuweza kupata mtiririko sahihi. Kwa hiyo ukirudi hapa kwenye hiki kichwa cha habari au vichwa vya habari vidogo, kuna hii sehemu imeandikwa playlist. Bonyeza hiyo sehemu ya playlist, alafu utakuja utafuta idara ile au utafuta playlist inaandikwa Ufalme wa Mbinguni kwa mfano. Tafuta playlist iliyoandikwa kwamba Tafakari Biblia Takatifu. Maana yake utakapotafuta playlist utakuta tunatengeneza playlist ya sura, playlist ya somo, playlist ya idara. Maana yake playlist tunakusanya video zote kuanzia video ya kwanza mpaka video ya mwisho ya somo ambalo tutakalokuwa tunajifunza au ya sura ambayo tutakayokuwa tunajifunza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naamini kabisa utakapopata utatamani. Huwa ukipata kitu kizuri unatamani kuwashirikisha watu wengine. Unawashirikishaje? Unaweza ukawatumia watu wengine, unatakiwa kubonyeza kitufe cha share ili kuwatumia watu wengine anwani ya video hii kupitia mitandao ya kijamii, kupitia WhatsApp, kupitia LinkedIn, kupitia Facebook, kupitia email, kupitia Twitter, kupitia Instagram. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio jambo la msingi sana ambalo nalotamani kukutaarifu. Lakini jambo lingine la msingi kabla hatujaanza kipindi chetu cha leo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ni kwamba Mungu pia ametupa neema ya kuwa na maktaba ya neno la Mungu. Amen. Kumbuka hapa kitu Roho Mtakatifu atakachotumia, maana yake kwamba kitabu kikuu cha rejea ni Biblia Takatifu. Kwa ametupa pia maktaba kwa sababu ni jukumu aliyotupa pia kwamba Mungu ametupa hatua ya kwanza ya kufundisha neno la Mungu, lakini hatua ya pili ya kuhakikisha kwamba watoto wake au wanafunzi wake ambao Mungu atakaotupa na hata ambao sio hatakuwa wanafunzi wetu wanapata neno la Mungu au wanapata Biblia Takatifu pasipo kukutana mimi na yeye kwa uso kwa uso. Kama tutakuwa tuko ndani ya jiji moja tutakutana, lakini kama tuko mbali na jiji moja, basi manake unaweza ukapata Biblia Takatifu, unaweza ukatoa sadaka yako ambayo unalipia gharama za uchapishaji ambazo na sisi pia tunalipia tunakopata, na baada ya hapo manake utalipia pia gharama za kukutumia ndani ya mikoa yote 31 ya Tanzania, na utasubiri baada ya muda utaona Mungu amekufikishia kile ulichokuwa unakihitaji. Kwa hiyo kwenye idara hii kwa sasa tuna vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza tuna Biblia Takatifu. Kuna Biblia Takatifu za ukubwa tofauti tofauti, lakini neno ni lile lile. Neno la Mungu kwa mfano Mwanzo ina sura 50 kwenye Biblia hii na Mwanzo kwenye Biblia hii ina sura 50. Maana yake kwamba kwenye sura moja, kwa mfano sura ya kwanza ya Mwanzo kwenye Biblia hii, maandishi yake na maneno yake ni sawa, maneno ni sawa, yani maneno yaliyotumika kwenye sura ya kwanza Mwanzo kwenye Biblia hii ni sawa na yaliyotumika kwenye Biblia hii. Kwa hiyo tuna Biblia za ukubwa tofauti tofauti ambao tutakaokuwa tunaendelea kupata taarifa, lakini unaweza ukanunua Biblia hii kubwa ambayo imeandikwa Biblia Takatifu. Kuna Biblia hii ndogo na ni vizuri zaidi kwa vijana, lakini pia kuna Biblia nyingine ambayo hii hapa ni ukiangalia kwamba hizo zote ni Biblia kubwa, lakini zina utofauti katika mpangilio wa mwandiko. So zina utofauti kwenye kilichoandikwa. Neno la Mungu lililokuwepo kwenye Biblia hii ni sana lililokuwepo kwenye Biblia hii. Nimesoma Biblia yote mara kwa mara kwa miaka kadha wa kadha na nitaendelea kukupa shuhuda. Kwa hiyo ninachomshukuru Mungu kwa neema yake, nimeisoma Biblia Takatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura 22 mara kwa mara kadri Mungu anavyonisaidia. Lakini pia kuna Biblia zenye ukubwa wa ngazi ya kati. Kuna Biblia nyingine pia ambayo ndio hii hapa, ambayo mpangilio wake wa maandishi uko tofauti, tutakachokuwa tunakushirikisha hatua kwa hatua.
Ila pia kitu kingine cha nne ambacho unachoweza, lakini pia tunachomshukuru Mungu, kuna kitengo cha Kiingereza ambacho tuna Biblia za Kiingereza za tafsiri mbalimbali. Lakini kitu kingine pia cha pili ambacho tunacho ambacho Mungu ametupa, kumbuka kwamba ufalme wa mbinguni kuna kuabudu na kuna kusifu. Kuna kumsifu Mungu aliye hai na kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo kwa sasa Mungu ametupa nafasi ya kusambaza au ya kuwapatia watu wake kitabu hiki kidogo kilichoandikwa Tenzi za Rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano hiki manake bei ambayo Mungu ameagiza ili tuweze kupatia au uweze kuachilia sadaka yako ni shilingi 4,000. Utapata kijitabu hiki. Ndani yake kina nyimbo nyingi sana, na kama una vijana ninatamani sana kwamba uweze kuwanunulia. Ndani yake kina nyimbo 161 na maono ambayo Mungu aliachilia ni sawa sana Wakolosai 6:10, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, kwamba neno la Kristo likae ndani yenu na kwamba mtakapokusanyika msiache kukusanyika mkimwimbia Mungu wetu katika tenzi. Lakini pia kitu kingine, ili kwa ajili ya kutunza Biblia zetu kwa muda mrefu mpaka watoto wetu na wajukuu wetu wazikute, kuna haya makava. Bwana Yesu asifiwe. Sema cover. Kwa hiyo kuna cover Biblia kubwa, manake hii italinda Biblia yako kuchanika au kuingia uchafu, na hii pia ni cover ya Biblia ndogo. Kwa hiyo tuna cover Biblia ngazi, manake size ya manake ya ukubwa, manake Biblia ndogo. Tuna makava pia ya Biblia, manake kwamba ya Biblia ni ya Biblia ngazi ya kati au Biblia size ya kati, pamoja na pia tuna makava ya Biblia size kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye kipengele cha descriptions ya video hii, utaona pia link itakayokupeleka zaidi juu ya gharama ya hizi Biblia. Lakini tu swali la msingi, utapataje Biblia hizi? Hilo ni swali la msingi sana. Utatumia namba hii ya huduma ambayo Mungu ametupa ni 0759745331. Utatuandikia tu ujumbe ya uhitaji wako, alafu baada ya hapo Roho Mtakatifu atatusaidia kuweza kukufikishia hicho ambacho unachotakiwa kufika. Usipige kwa sababu muda mwingi tunakuwa darasani kufundisha na kuandaa vipindi hivi usiku na mchana. Kwa hiyo unaweza ukapiga ukaona kwamba simu yako haitopokelewa na ukajisikia vibaya sana, na unawezekana pia ukasema kwamba ukatutengenezea pia habari ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naamini kabisa moyo wako uko tayari kwa ajili ya kuweza kuanza kipindi, kwa ajili ya kuweza kujifunza kile ambacho Mungu ameweza kukiweka au kukiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kuanza, napenda kukaribisha idara ya Ufalme wa Mbinguni na somo ambalo tunalo Mungu aliyotupa linaitwa na kichwa kinachoitwa Tafakari Biblia Takatifu Kila Siku Mchana na Usiku, sawa sana Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Fungua kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 ili tusome hapo, alafu tuanze kukanyaga pale Roho Mtakatifu anapotaka kukanyaga. Fungua kitabu cha Yoshua. Nachoomba uwe na Biblia yako na uwe na kitabu chako, uwe na Biblia yako na daftari lako. Mimi ni mwalimu, sio mwinjilisti, kwa hiyo nitakufundisha. Kwa hiyo nachotamani wanafunzi ambao Mungu atakaonipa wawe na Biblia yao ili wachunguze chunguze maandiko sawa sana kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini pia uwe na daftari lako na uwe na kalamu yako na uandike kama mimi nitakavyoandika au zaidi ya mimi nitakavyoandika, kwa sababu yapo nitakayoandika na yapo nitakayosema, na ujitahidi kuyarudia na kuyatafakari na kuishi na kuweka kwenye matendo kile Mungu atakachokuwa anatupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 nasema, hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Amen. Samahani. Twende kitabu cha Yoshua, mstari wa hili somo uwe ni kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 ambaye inasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen. Utakaposoma mstari huu kuubinafsisha, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwangu, bali niyatafakari maneno yake mchana na usiku, nipate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo nitakapoifanikisha njia yangu, kisha ndipo nitakapostawi sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hatujaanza kwenda Hilo ndo jina la somo, lakini tupate nafasi ya kumwabudu Mungu wetu na wimbo huu wa tenzi namba 155, Hapana Rafiki Kama Yesu. Alafu baada ya hapo manake somo hili ni kwa ajili ya wanafunzi wote, watu wote wa Mungu, na hii ni sura ya kwanza inaitwa kwamba picha kubwa ya Biblia Takatifu, na hiki ni kipindi cha sita ambacho Mungu amekipa kichwa au amekipa kichwa cha ujumbe wa leo. Hiki ni kipindi cha sema kipindi cha sita. Unakumbuka kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha tano tulisoma nini? Kama hujahudhuria, habari njema, unaweza ukapata vipindi vyetu vilivyo vya nyuma kwa kupitia kwenye mchanganuo huo, kwa kupitia kwenye channel yetu hiyo ya YouTube. Manake kipindi cha sita Mungu amekipa kichwa cha picha kubwa ya sura za Biblia Takatifu. Picha kubwa, andika, andika, andika. Napoelezea andika hayo maandishi, picha kubwa, sio picha ndogo, picha kubwa ya sura za Biblia Takatifu. Biblia Takatifu. Amen. Kwa hiyo kipindi cha sita, picha kubwa ya sura za Biblia Takatifu. Kwa hiyo huenda hicho ni kichwa ambacho hujawahi kukutana nacho kwenye maisha yako. Na mimi wakati Mungu alivyokuwa ananiandaa sijawahi kukutana na hicho kichwa kwenye maisha yangu, lakini Mungu anakijua na ni saa sasa anaamua kuachilia kile ambacho anachotaka kuachilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende kwenye kipindi cha kumwabudu Mungu. Chukua kitabu chako cha tenzi. Kumbuka kama huna kitabu cha tenzi umekipoteza, unaweza ukakiagiza ukanitumia ujumbe hapo kwenye hiyo namba, na ni vizuri ukaagiza kitabu cha tenzi na highlighter. Amen. Pia kuna dhao au kuna kitu kingine cha tatu, cha nne unachopata ndani ya maktaba ya Ufalme wa Mbinguni, ambayo hizi zinaitwa highlighter kwa lugha ya Kiingereza. Hizi ni kwa ajili ya kuweza kuweka alama ya mistari ambayo unaisikia sauti ya Mungu unapokuwa unaendelea kutafakari. So kumbuka lengo la somo hili ni kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali kuwa na utaratibu wa kutafakari neno la Mungu kila siku, usiku na mchana, katika mwaka mzima. Amen. Kuanzia mwaka huu ambao Mungu amekuletea somo hili, unaweza ukaweka kwenye matendo na baada ya miaka kadhaa ukafika mbali sana kuliko ambavyo ulivyokuwa unapambana kuweza kufika hapo unapotamani kufika. Basi twende kwenye wimbo namba 155 kwenye kitabu cha tenzi ambao unaitwa Hapana Rafiki Kama Yesu. Kwa chini pale kwa Kiingereza huu wimbo unaitwa There is not a friend like Jesus. Kwa una aya ya kwanza, una kiitikio, aya ya pili, aya ya tatu, aya ya nne na aya ya tano. Amen. Kwa Mungu atatupa nafasi ya kuweza kuimba angalau aya. Tutaenda kadri ambapo Mungu anapotuimba. Kwa tutaimba aya ya kwanza, tutaenda kwenye kiitikio. Tutaenda aya ya pili, tutaenda kwenye kiitikio. Ubeti, sio aya, samahani, sio aya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza ubeti wa kwanza, tutaenda kwenye kiitikio. Tutaenda ubeti wa pili, tutaenda kwenye kiitikio. Tutaenda ubeti wa tatu, tutaenda kwenye kiitikio. Ubeti wa nne, tutaenda kwenye kiitikio. Ubeti wa tano, tutaenda kwenye kiitikio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Twende kiitikio. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Ubeti wa pili, yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee. Ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Kiitikio, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Twende ubeti wa tatu. Yesu pamoja nasi daima, yu pekee, yu pekee. Kwa usiku aleta salama, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kulinda Yesu yu mwaminifu, yu pekee. Yes, yu pekee. Anatutayarishia enzi, yu atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Twende kwenye kitikio. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Alipelekwa we Mwokozi, yu pekee, yu pekee. Anatutayarishia enzi, yu pekee, yu pekee. Kitikio. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee. Yes, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu. Yes, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Sauti ya juu. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Amen, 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 amen. Tunaweza tukaimba, tukaendelea kuimba na kuendelea kuimba na kuendelea kuimba. Basi twende katika kipindi chetu cha siku ya leo na tuanze katika kipengele cha marudio ya kipindi, marudio ya kipindi cha tano, marudio ya kipindi cha tano. Kwa kipindi cha tano tulijifunza juu ya kipengele kinachoitwa kwamba picha kubwa tulijifunza juu ya picha kubwa ya vitabu vitakatifu vya Agano Jipya. Picha kubwa ya vitabu vitakatifu vya Agano Jipya, vya Agano Jipya. Na tulichojifunza, tuliona kwamba Biblia takatifu manake ina vitabu vitakatifu 66. Vitabu 39 ni kwa ajili ya Agano la Kale, au ni vitabu ambavyo viko kwenye Agano la Kale, na vitabu 27 viko kwenye Agano Jipya. Na vyote hivi natakiwa kuvitafakari kama watoto wa Mungu, ndio maana vikawekwa ndani ya Biblia takatifu. Amen. Lakini pia tulichokuja kujifunza kwamba tulijifunza kwamba manake agano vitabu 27 ambavyo viko kwenye Agano Jipya, ikiwepo na Injili 4 ambayo ni maneno au ni mafundisho ambayo Yesu alitufundisha akiwa katika hali ya mwili au alipochukua sura ya mwili.
Vina sura 260. Hivyo vitabu vyote 27 ndani yake vina jumla ya sura 260. Lakini pia tukaendelea kujifunza kwamba Roho Mtakatifu amegawanya vitabu 27 vya Agano Jipya katika mgawanyo wa maeneo au wa mtiririko au wa makusanyiko 6. Na kusanyiko la kwanza tulisema ni Injili Takatifu ambayo ina vitabu vinne. Injili maana kuna Mathayo Mtakatifu, Injili ya Mathayo Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu na Injili ya Yohana Mtakatifu. Amen. Lakini pia mkusanyiko wa pili unaitwa Matendo ya Mitume ambao una kitabu kimoja. Lakini pia mkusanyiko wa tatu ni nyaraka au barua za Mtume Paulo ambayo ziko vitabu 13, au manake ni vimewekwa katika vitabu 13. Na vitabu hivi 13 vina jumla ya sura 87. Kumbuka jumla ya sura ya vitabu vinne vinavyotengeneza mkusanyiko wa Injili Takatifu manake ni sura 89. Kwa Injili Takatifu au Injili Takatifu ya manake kwamba ya wanafunzi wa Yesu pamoja na kwa sababu wanafunzi wa Yesu Mathayo, Marko, manake Injili Takatifu ambayo ni mafundisho ya Bwana Yesu ina vitabu vinne na jumla ya sura 89. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume kina kitabu kimoja na sura 28. Na nyaraka au barua za Mtume Paulo zina vitabu 13 na zina sura 87. Lakini pia mgawanyiko wa nne ni waraka, na ni kitabu cha waraka wa Waebrania ambacho ni kitabu kimoja na kina sura 13. Na mgawanyiko wa tano ni barua za mitume au za wanafunzi wa nne wa Yesu ambao ni barua kwa watu wote ambayo imeandikwa na Mtume Yakobo, na barua kwa watu wote ambayo imeandikwa na Mtume Petro, na barua kwa watu wote ambayo imeandikwa na Mtume Yuda, na barua kwa watu wote ambayo imeandikwa na Yohana. Na mgawanyiko wa mwisho ni Ufunuo ambacho ni kitabu kimoja, Ufunuo wa Yesu ambaye alipewa malaika ili amfunulie Yohana juu ya mambo yanayopaswa kuwepo, ambayo ina sura 22. Hivi vitabu manake barua za mitume wanne zina vitabu 7 na zina jumla ya sura 21. Kwa hicho ndicho tulichojifunza. Kama endapo hukuweza kujifunza, hujaweza kujifunza kwa kutazama na kusikiliza kipindi hiki cha kipindi cha ngapi? Kipindi cha 5, unaweza ukaenda kwenye channel yetu iliandikwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania kwenye mabano OLENJOLAIN M, utapata somo zima. Kwa twende kwenye kipengele cha leo ambacho Mungu amekiandaa kinachoitwa picha kubwa ya sura za Biblia Takatifu. Kwa hiyo tunaenda kwenye picha kubwa ya sura takatifu. Karibu sana. Picha kubwa ya sura takatifu. Picha kubwa ya sura takatifu za Biblia au picha kubwa ya Biblia ya sura za Biblia takatifu. Picha kubwa ya sura za Biblia takatifu. Picha kubwa ya sura za Biblia takatifu. Kwa hapa kwenye kipindi kilichopita tulijifunza juu ya jumla au idadi ya sura kwenye kila kitabu. Na kwenye kipindi hiki tunachojifunza tunaenda kutazama sura ya kitabu kimoja cha Biblia kimewekwa katika mpangilio gani. Amen. Kwa hiyo endelea kutafakari juu ya kitu ambacho tunachoendelea kujifunza kidogo kidogo kadri ambavyo Mungu anavyokuwa anatusaidia hatua kwa hatua, ili tuweze kuelewa kile ambacho Mungu alichokuwa amekiandaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa manake kwenye hiki kipindi chetu cha sita tunapojifunza juu ya picha kubwa ya sura za Biblia takatifu au ya sura moja hapa Biblia takatifu. Kwa naomba tuanze na ile picha kubwa ambayo Roho Mtakatifu alitupa. Kwa hapa tuna Biblia takatifu ambayo Biblia takatifu ina jumla ya vitabu 66. Amen. Tukishuka hapa chini kidogo tunaona kwamba nini? Biblia takatifu ina Agano la Kale na Agano Jipya. Amen. Maana kuna Agano la Kale na Agano Jipya.
ambayo kuna vitabu 39 vya Agano la Kale na vitabu 39 vya Agano Jipya. Amen. Sasa tunachokuja kuona katika mtiririko huu ni kwamba tukishuka chini tunakuta, kwa sababu hivi ni vitabu 66. Kwa tuangalie kitabu kimoja. Kwa tuseme kwamba tuchukue kitabu kimoja, tushuke chini, tutafakari kitabu kimoja kitakatifu. Kitabu kimoja wapo kitakatifu, kimoja wapo kitakatifu. Amen. Kwa kitabu kimoja wapo kitakatifu, kama kuna vitabu 66, tunaweza tukachagua kitabu kimoja wapo kitakatifu. Mfano tuchukue kitabu cha Mwanzo. Amen. Kitabu cha kwanza kabisa kilichoandikwa au katika mpangilio au katika uandishi wa Biblia, kwa kitabu cha Mwanzo. Kwa tumeshachagua kwenye vitabu 66, tumechagua kitabu kimoja ambacho kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Unaweza ukachagua pia kitabu cha Mathayo. Unaweza ukachagua pia kitabu cha Ufunuo. Ukachagua kitabu cha Ufunuo. Unaweza pia ukachagua kitabu cha Isaya. Kwa hiyo una uhuru wa kuchagua kitabu chochote katika mkusanyiko wa vitabu 66. Amen. Lakini unatakiwa kuelewa tunakoelekea na kitu Mungu alichokuwa amekiandaa siku ya leo. Kwa hiyo katika hii picha kwamba tuna kitabu kimojawapo ambacho kiko ndani ya Biblia takatifu hii. Tunaposema kitabu kimojawapo, hicho kitabu cha Mwanzo, vitabu vyote 66 viko ndani ya Biblia hii. Haina maana kwamba kutakuwa na vitabu 66, hapana. Vitabu vyote 66 vimekusanywa ndani ya Biblia hii moja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Roho Mtakatifu ananikumbusha juu ya hicho. Amen. Sasa tukichukua kitabu kimoja cha Mwanzo, tukiendelea kushuka hapa chini, tunakuta kuna sura. Sura, kila kitabu kina sura, sura za kitabu kimojawapo, kitabu kimojawapo. Wewe utachagua sura za kitabu kimojawapo kitakatifu. Sura za kitabu kimojawapo kitakatifu. Mfano tuchague sura ya kwanza, sura ya kwanza ya kitabu kitakatifu cha Mwanzo, ambayo kwa kikawaida inaita Mwanzo sura ya kwanza. Amen. Kwa hiyo sasa, okay, tumeingia, manake tuna Biblia takatifu na vitabu 66. Roho Mtakatifu akatuongoza tukachagua kitabu kimoja hapo, tukasema tuchague kitabu cha Mwanzo. Alafu tukiingia kwenye kitabu cha Mwanzo tunakuta pia hii kitabu cha Mwanzo kina sura, kitabu cha Mwanzo jumla kina sura, ukiangalia kwenye hii Biblia takatifu kina sura 50. Kina sura 50. Kwa sasa okay, tunaposema kwamba tuchague sura moja, mfano, maana kwamba kwa mfano sura ya kwanza ya nini? Ya kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo kuna sura 50. Kitabu cha Mwanzo kina sura 50. Tumechagua sura ya kwanza. Unaweza ukachagua sura ya 25. Unaweza ukachagua sura ya 49. Unaweza ukachagua sura ya 26. Tunapochagua sura ya kwanza, nataka Mungu atufunulie vitu kadha wa kadha ambavyo utaviona unavyoendelea kutafakari Biblia takatifu kwa kujirudia rudia, na unatakiwa kuvizingatia ili uweze kuelewa maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, sasa kwa hiyo tumechukua sura ya ngapi? Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Tukiingia kwenye sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, amen, tunaona nini? Tunaona sura ya kwanza au sura yoyote ya kitabu cha Biblia, sura yote ya kitabu cha Biblia isipokuwa baadhi ya vitabu kama Zaburi, Mithali, kitabu cha Wimbo Ulio Bora vina mpangilio kidogo, yani havina hiki kitu nitakachokueleza, lakini tutakuwa tunaviona tunavyoendelea. Ila kwa sehemu kubwa sana, kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo utaona hiki kitu ninachokuambia kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza au kila sura imepangiliwa katika kitu kinachoitwa aya au paragraph kwa Kiingereza, aya, au kwa wale wanaojua Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili naita paragraph. Sawa, paragraph, aya za sura takatifu. Amen. Kuna utofauti wa hiki ninachokueleza kwa baadhi ya vitabu, sio kama vitabu vyote vinafanana. Wanasema kwamba aya za sura takatifu. Kwa hiyo aya ni paragraph. Amen. Sasa kwa mfano twende kwa sababu mimi napenda kufundisha kwa mifano, na Yesu alifundisha kwa mifano na tunaelewa alichokuwa anatufundisha kwa kupitia mifano.
Haya, nimefungua kitabu kitakatifu cha Mwanzo ambacho hapa kwenye Biblia hii imeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Amen. Manake hii ni Biblia takatifu na vitabu 66. Nimeshafika hapa, nimechagua, nimefungua kitabu cha Mwanzo, na nilipofika kitabu cha Mwanzo nikafungua sura ya kwanza. Kwa tutazame sura ya kwanza ilivyoandikwa. Na hii sura ya kwanza inakupa taswira ya kwamba mpangilio wake ambao Roho Mtakatifu amepangilia unafanana kwenye sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano. Kwa hiyo maana yake tunakuwa na nini? Na aya. Na kwa sababu umesoma Kiswahili, kwa wale waliosoma Kiswahili, maana yake kwamba umeweza unajua nini maana ya aya. Unajua nini maana ya aya. Amen. Hatuangalie aya ya kwanza. Aya ya kwanza tutakuja kuona kwamba ina mistari mitano. Kwa kama una Biblia yako takatifu ichukue. Na hii aya ya kwanza kwa jinsi ilivyopangiliwa, sababu hii ni Biblia kubwa. Tunapochukua pia Biblia ndogo kama hii, tukifungua pia aya ya kwanza. Amen. Tukifungua pia aya ya kwanza, tutaona kwamba aya ya kwanza ilivyoandikwa kwenye Biblia hii ndogo inafanana na ilivyoandikwa kwenye Biblia kubwa na hata Biblia ya saizi ya kati. Amen. Kwa Mwanzo sura ya kwanza. Kwa sura ya kwanza kwenye Biblia kubwa na sura ya kwanza kwenye Biblia ndogo. Nataka tuone hapo, sababu nachotaka Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Amen. Kwa hiyo tuna Biblia kubwa na pia tuna Biblia ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na Biblia ndogo. Amen. Haleluya. Kwa hiyo tuna sura ya kwanza ni hii hapa. Kwa sura ya kwanza kwenye Biblia kubwa iko hivi na sura ya kwanza kwenye Biblia ndogo iko hivi. Kwa hiyo ina aya. Kwa hiyo tukiangalia katika Biblia sura ya kwanza kwenye Biblia, sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo kina aya 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6. Kwa sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo kina aya 6 kwenye Biblia ndogo, na sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia kubwa kina aya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kina aya 6. Kwa hiyo maana yake kina jumla ya aya 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina jumla ya aya 6. Sasa hebu tusome aya mojawapo. Tusome aya ya kwanza. Sasa maana yake kwamba hii sura ya kwanza kina aya 6. Kwa hiyo mfano andike hiyo kwa sababu najua tunafuatana, uwe na Biblia yako tufuatane. Mfano aya ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, aya ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo kina aya 6. Kwa maana yake kitabu cha Mwanzo kina aya 6. Kwa hiyo tuangalie mfano aya za Mwanzo, aya za kitabu cha Mwanzo ni aya 6. Kwa hiyo maana yake mfano, tusome mfano aya ya kwanza inasemaje? Na kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa chukua Biblia yako ili tuweze kusoma uelewe aya manake nini. Biblia inasema aya ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano, mpaka wa tano. Amen. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hiyo ni aya ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Aya ya kwanza ya sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Naomba unakili hizi hatua za kujisajili ili uweze kumshirikisha pia na mtu mwingine na uzitunze pale unaposahau au unapopoteza password yako ukafungua email nyingine, anwani nyingine ya email, basi uweze kufahamu. Haya, kwa tunaendelea na mchanganuo wetu na uchambuzi wetu au na mchanganuo wetu au ufafanuzi wa Roho Mtakatifu na picha yetu kubwa. Haya, kwa tumechukua mfano wa aya ya kwanza. Kwa hapa tuna aya, manake aya za nini? Za vitabu vitakatifu.
Aya za sura za vitabu vitakatifu, sura za vitabu vitakatifu. Amen. Kwa hiyo tukasema mfano tumetoka hapo ni mfano nini? Mfano wa nini? Kwa aya sasa, okay, kwa sababu tumechora mshale, tunapoingia kwenye aya ya sura yoyote ya kitabu chochote kitakatifu ndani ya Biblia takatifu, ndani yake tunakuta sentence. Kwa unakuta sentence, amen, kwamba aya ni mkusanyiko wa sentensi zaidi ya moja. Sasa tunakuta na sentensi za aya takatifu. Tunaposema kwamba sentensi ya aya takatifu, aya takatifu, kwa sababu aya inaweza ikawa inaundwa na sentensi zaidi ya moja. Kwa hiyo turudi kwenye aya yetu ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, aya yetu ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, aya yetu ya kwanza ya sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Amen. Kwa hiyo tunakutana pale kuna sentensi, hapana, kabla ya sentensi, amen, naomba nifanye masahisho kidogo. Kabla ya sentensi tunakuta kwamba tukishatoka kwenye aya tunakuta mistari ya aya, mistari ya aya, mistari ya aya. Mfano tuangalie mistari ya aya ya kwanza ya sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Kwa kumbuka tunaendelea. Kwa hiyo nimechora hivi kwa sababu ya huku manake nafasi ambayo imeisha, kwa hiyo naendelea hapo. Amen. Haya, sasa sikiliza mistari. Kwa hiyo kwenye aya ya kwanza ya sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo kuna mistari mitano, sio sentensi tano. Sentensi na sentensi inaweza kaunda mstari mmoja. Sentensi moja inaweza kaunda mstari mmoja. Sentensi mbili inaweza kaunda mstari mmoja. Sentensi tatu inaweza kaunda mstari mmoja. Amen. Na pia mkusanyiko wa mistari ndio unatengeneza aya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumbuka aya inaelezea ujumbe maalum. Amen. Kwa hiyo aya manake ni inaelezea ujumbe wa aina moja maalum. Kwa unapoanza kusoma na kuanza kuona ujumbe wa aina nyingine, manake mwandishi ambaye ni Roho Mtakatifu wa Biblia Takatifu, Roho Mtakatifu ndiye ameongoza watumishi wake kwa ajili ya kuweza kuweka katika maandishi ili sisi tuweze kulijua au kujua mawazo ya Mungu ambayo yako kwenye neno la Mungu. Amen. Kwa mistari ya aya ya kwanza. Kwa kuna mistari mitano ambayo sikiliza, mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa kwanza wa aya ya kwanza wa sura ya kwanza wa kitabu cha Mwanzo. Alafu tena mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa tatu. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa nne. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa tano. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Na mstari huo wa tano, ikawa jioni ikawa asubuhi, siku moja. Amen. Kwa hiyo kuna mistari, kwa mfano mistari ya aya ya kwanza ni mistari mitano. Mistari mingapi? Mitano, ambayo kwa lugha ya kibibilia tunaita kwamba ni Mwanzo sura ya kwanza, tunaweka alama hii, mstari wa kwanza mpaka mstari wa tano. Haina maana kwamba sentensi ya kwanza mpaka ya tano. Mstari wa kwanza mpaka wa tano inaweza ikawa na sentensi tano, sentensi saba, sentensi nane, sentensi tisa. Kwa hiyo tukiendelea kuwa na taswira hii au na mtazamo huu mkubwa, tukiendelea kushuka hapa chini, tunakutana na kitu ambacho tunaita sentensi au Roho Mtakatifu anaita sentensi za mistari, sentensi za mistari, okay, sentensi za mistari ya aya takatifu, ya aya, ya aya, ya aya, ya sura ya vitabu vitakatifu, vitakatifu. Amen. Haya, kwa mfano mstari Mstari wa tano wa Mwanzo, wa sura ya kwanza wa kitabu cha Mwanzo inasema una sentensi mbili. Sawa, amen. Haya, lakini pia kwa mfano mstari wa kwanza, kwa huu ni mfano wa kwanza na huu ni mfano wa pili. Mstari wa kwanza wa Mwanzo, mfano wa tunazungumzia Mwanzo, manake una sentensi moja. Una sentensi moja. Tunaposema sentensi, manake lazima inakuwa na alama ya mwisho au ya mwisho. Nasema kwamba alama inaweza kuwa na nukta, inaweza kuwa na koma na kadhalika. Kwa naomba nisome hii mistari alafu nikuonyeshe sentensi. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza ambayo yenye mistari mitano, mstari wa kwanza una sentensi moja, mstari wa pili una sentensi zaidi ya moja, mstari wa tatu una sentensi moja, mstari wa nne una sentensi mbili, mstari wa tano una sentensi mbili. Kwa hiyo kumbuka kwamba kwenye aya kuna mistari na kwenye mistari kuna sentensi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, sasa tusome kwa mfano sentensi moja ndani ya mstari mmoja. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ikawekwa full stop. Amen. Ikawekwa alama ya pumziko la kudumu. Amen. Haya, tusome Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5 ambao tusome Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mstari wa 5. Kuna sentensi mbili. Sikiliza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Hizi ni sentensi mbili ambazo katikati yake zina kiunganishi. Sikiliza pia, bado huo mstari haujaisha. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa huu manake Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5 ina sentensi tatu. Sentensi mbili zina kiunganishi katikati cha na, na sentensi moja imesimama yenyewe. Inasemaje? Mungu akaita nuru mchana, hiyo sentensi ya kwanza, na giza usiku, hiyo ni sentensi ya pili. Alafu sentensi ya tatu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiki unachokiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, ukitarajia kukutana nacho kwenye sura mbalimbali za vitabu vitakatifu unavyoisoma ndani ya Biblia Takatifu. Amen. Haya, sasa tukiangalia kwenye picha tena kwamba tunaposhuka kutoka kwenye sentensi, sentensi inaundwa na nini? Manake hapo utakutana na maneno. Kwa sentensi inaweza ikawa na neno moja au maneno ya sentensi au yanayotengeneza sentensi. Inategemea ni aina gani pia ya sentensi. Sentensi takatifu, sababu kama hii ni Biblia takatifu, manake hata sentensi zake ni takatifu. Kwa hiyo mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kabisa kwamba unafurahia kipindi hiki na unaelewa tunachojifunza. Kama una maswali, usiendelea kuuliza maswali yako katika kipengele cha comment section, na Roho Mtakatifu atakujibu kupitia kwangu au kupitia walimu wengine na kupitia watumishi wengine ambao Mungu atawasaidia kujibu maswali yako. Kwa hiyo usiache kuuliza maswali. Kwa maswali Yesu alifundisha, na kwa maswali wanafunzi wa Yesu alimuuliza mambo mengi sana ambayo sisi tunayajua. Kwa maneno au neno ya sentensi takatifu. Kwa mfano kwenye Mwanzo, kwa hiyo tunapoandika pia tunatumia vifupi vya vitabu. Kwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kwa tunaangalia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mstari wa kwanza na sentensi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno ya kwanza ya Mungu alianza kusema na sisi wanadamu. Lakini alikuwa anasemesha au alikuwa anasema alichokifanya.
Mfano inasema hivi, kwa hiyo na nukuu. Kwa hii ni alama ya kunukuu. Hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo, naye andika hivyo hivyo Mungu. Sisemi kwamba imeandikwa kwenye Biblia. Unapoandika hivyo unaandika pia kwenye akili yako, kwenye fahamu zako. Hapo mwanzo Mungu aliziumba, Mungu aliziumba, Mungu aliziumba. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu ikawekwa alama ya pumziko la kudumu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiki ni kitabu cha kwanza kinachoitwa Mwanzo kwenye Agano la Kale. Ni sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo na ni aya ya kwanza katika sura ya kwanza na ni mstari wa kwanza katika aya ya kwanza na ni sentensi ya kwanza, lakini pia ni maneno ya kwanza. Kwa hiyo hili ni neno, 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 hili ni neno na hili ni neno. Kwa maana yake sentensi hii ndani yake ina maneno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo maana yake ina maneno mangapi? Ina maneno 7. Kwa nini tunachambua kwa undani namna hii kadri ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu nia ya Roho Mtakatifu ni kwamba tuelewe neno la Mungu na tusitafakari kwa kwenda haraka haraka au kwa kukariri. Kwa hiyo unaweza ukatafakari aya ya kwanza ikakusababisha ukaishi ndani ya aya ya kwanza ya kitabu kimoja hapo na ukafanikiwa ndani ya muda mrefu. Amen. Kwa hiyo hii ni mfano wa sentensi ambayo ina maneno zaidi ya moja, lakini ziko sentensi kwenye Biblia ina neno moja tu. Amen. Yaani neno moja alafu ikawekwa full stop. Kwa mfano, Petro alipoona Yesu anatembea juu ya maji akiwa kwenye boti, wakiwa wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, Petro alitamani sana na yeye atembee kwenda kumfuata Yesu kama Yesu anavyotembea juu ya bahari. Amen. Kwa Petro akaanza kwenda akimfuata Yesu, alafu akatumbukia, akamwambia Yesu, niokoe. Kwa niokoe ni neno moja. Kwa mfano wa sentensi ambayo ina neno moja ni niokoe. Niokoe. Alafu ikawekwa full stop. Ni kwenye kitabu cha Marko, utapata habari hiyo, niokoe. Kwa hii ina neno, ni sentensi ambayo ni sentensi lakini ina neno moja. Kwa mfano pia, niambie. Niambie. Kwa niambie. Kwa kama mko kwenye mazungumzo niambie, maana yake ni sentensi, niambie hicho unataka kuniambia. Amen. Kwa hiyo yako mazingira mbalimbali. Kumbuka hili ni neno lililo hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye hiyo taswira ya maneno au neno, chini yake pia baada ya kupata neno au maneno ambayo yanatengeneza sentensi, chini ya Biblia takatifu, nikisema chini na inategemea pia chini ya Biblia takatifu, hapa nikisema chini, hapa chini unaweza ukakuta kitu kinachoitwa vitabu vya rejea, au kwenye Biblia zingine vitabu vya rejea vinawekwa upande huu wa kushoto wa ukurasa na au upande huu wa nini wa kulia. Kumbuka kwamba sura moja inaweza kaa ukurasa mmoja au kurasa mbili au nusu ukurasa au robo ukurasa, inategemea. Kwa hiyo maana yake vitabu vya rejea vitawekwa upande huu wa kushoto au vitawekwa upande huu wa chini au vitawekwa upande huu wa kulia. Kwa mfano kwenye Biblia hii takatifu vitabu vya rejea viko kwenye upande wa kulia, na ni muhimu sana unapotafakari Biblia. Kwa hiyo maana yake tukiendelea kuangalia hapo utakachokutana nacho pia tutaona kwamba vitabu rejea. Kwa hiyo kila sura kwenye Biblia ina vitabu rejea ya sura takatifu, ya sura takatifu ya Biblia takatifu, ya Biblia. Amen. Kwa viko vitabu vya rejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Viko vitabu vya rejea. Kwa katika vitabu hivi vya rejea, manake kwa mfano tuangalie kwenye Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mistari mitano, au tuanze na kwa mfano kwa utaona mfano, tuangalie, je, kuna mistari gani ya rejea ya kitabu cha Mwanzo, kitabu kitakatifu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mstari wa kwanza, sentensi ya kwanza, maneno ya kwanza. Amen. Kwa mfano, kwa utaona hapa kwamba wameandika Mwanzo. Kwa Mwanzo imeandikwa katika wino au katika maandishi yenye kivuli kikuu. Kwa imeandikwa katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kwa imeandikwa hivi. Baada ya hapo vikaandikwa, kwa sababu hivi vitabu pia zina vifupisho. Kwa mfano, kifupisho cha kitabu cha Mwanzo ni hiki hapa ambacho tulichokuwa tumeandika. Kwa hiyo ukiona kitabu cha Mwanzo kwa utaona ni MWZ, ndio maana Mwanzo. Haya, sasa kwa mfano vitabu vya rejea ambavyo, nini maana vitabu vya rejea? Manake Biblia Takatifu ilivyoandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kupitia kwa watumishi wake ambao ni waaminifu kwa Mungu na kama sehemu ya utumishi wao. Manake kwamba mstari mmoja unaweza pia ukaukuta katika vitabu vingine au ukatafsiriwa katika vitabu vingine. Kwa maana yake unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mstari wa kwanza sentensi ya kwanza, lakini pia kuna kitabu kingine mfano cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, maana ya ule mstari ya kwenye Mwanzo sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza ni sawasawa na maana ya mstari ya kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hii itakusaidia sana unapotafakari Biblia, kwa sababu unapokwama kuelewa maana ya mstari, unaruhusiwa kwenda kwenye kuangalia vitabu vya rejea, ukasoma ile mistari mingine inayohusiana na ule mstari, ukapata maana na ujumbe ambao Mungu ameukusudia kwenye ule mstari, na utapata ufahamu wa ngazi ya juu. Na Mungu awabariki sana waandishi wa Biblia ambao Mungu amewatumia katika kuandika, kwa sababu inakusaidia kupata wigo. Kwa mfano, mstari Mwanzo sura ya kwanza, maana Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza ambaye maneno yake ni hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa vitabu vya rejea utakuta kwamba mstari huu una maana sawa na mstari ambao upo kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, alafu ikawekwa alama hii hapa ya full colon au ya colon, mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Amen. Haya, fungua kitabu cha Yohana, sababu hili ni darasa halisi. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, ili uweze kuona kitu ambacho Mungu anachojitahidi kukusisitiza. Hii ni mbinu ambayo shetani hataki watu wajue. Hataki watu wajue, ili unaposoma Biblia uone kwamba huelewi. Kwa hiyo tunaenda kusoma mstari wa rejea wa nini? Wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, huko tukitafakari maana yake au maneno yaliyoandikwa na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Basi hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Biblia inasema haya. Kwa Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa hapo mwanzo, huku kuna hapo mwanzo na hapa kuna hapo mwanzo. Kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Twende mstari wa tatu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa tatu inasema hivi: vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo. Nani? Neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Amen. Alafu kwa hiyo manake vyote, manake hata mbingu na nchi vilifanyika kwa neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Sababu anasema naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukirudi kitabu kingine cha rejea ni Ebrania. Ni Ebrania. Nataka uelewe hiki kitu. Ni Ebrania sura ya kwanza mstari wa 10. Ebrania sura ya kwanza mstari wa 10. Lakini pia hapa sasa imewekwa alama hii. Lakini pia Kuna kitabu cha Ayubu. Kwa AU ni kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 4. Amen. Alafu pia kuna kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 24. Amen. Alafu kuna kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 20. Alafu pia kuna kitabu cha Wakolosai. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Alafu pia kuna kitabu cha Ebrania sura ya 11 mstari wa 3. Alafu pia kuna kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Sasa tupitie mistari michache ili kuweza kuona uhusiano. Hebu tuende kwenye mstari wa rejea wa pili, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10. Fungua, chukua Biblia yako, fungua. Kama umefika sema amen, kama hujafika sema amen, na kama unaelewa somo tafadhali tuambie kwenye comment section kwamba unaelewa, na kama una maswali uliza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10, Biblia Takatifu inasema hivi: na tena wewe Bwana, hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Uliitia misingi, maana kwamba alipoziumba mbingu aliitia misingi, aliitia misingi. Alipoumba nchi hapo mwanzo, Mungu alipoumba nchi aliitia msingi wa nchi. Alafu akasema hivi, Biblia tena inasema hivi, na mbingu ni kazi ya mikono yake, na aliziumba mbingu kwa kutumia mikono yake. Hapo mwanzo Mungu alitia msingi wa nchi na akatumia mikono yake kuumba mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hebu tuangalie kitabu cha Ayubu 38. Amen. Kitabu cha Ayubu 38. Ukienda hivi, mimi nakwambia kabisa kwamba utaondokana na ugonjwa wa kwamba Biblia ni kitabu kigumu, huwezi ukasoma mwenyewe, ibidi mchungaji akusomee, ibidi mtume akusomee, ibidi mwinjilisti akusomee. Hapana. Biblia Takatifu, ili mradi Mungu amekupa neema ya kujua kusoma na kuandika, hauna ombi la kutafakari Biblia Takatifu kwa ajili ya faida yako mwenyewe na familia yako na mkoa wako na nchi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndo kusudi la somo hili, kuona watu wa Mungu wanatafakari neno la Mungu usiku na mchana, hata kama wako katikati ya mapambano. Mungu awasaidie na wanaelewa wanachokitafakari. Hatuende kwenye Ayubu sura 38 mstari wa 4. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Amen. Nilipoweka misingi ya nchi. Kwa sababu ukitaka kutengeneza chochote lazima uweke msingi. Kwa nchi ina msingi, ardhi ina msingi. Amen. Na mbingu ina msingi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, afu ikaenda mstari mwingine tena. Maana kwamba na sentensi nyingine. Haya, sema kama ulikuwa na ufahamu. Amen. Haya, hebu tuende kwenye kitabu cha Urejea Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Twende kitabu hicho cha Rejea cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Amen. Kama umefika sema amen. Kama bado endelea kutafuta. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Biblia Takatifu inasema hivi kwamba Biblia mstari wa 11, Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote. Wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote. Manake Mungu ndiye ameumba nchi na mbingu, kwa sababu kwenye vitu vyote kuna nchi na mbingu. Hicho ndio kipengele kinachohusiana na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amen. Wewe umeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Kwa nini Mungu ameumba mbingu na nchi? Sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya makusudi yako, ni kwa ajili ya mapenzi yake. Kwa aliviumba na vyote vikawako, vinavyoonekana na visivyoonekana. Amen. Kwa unaweza ukaendelea sasa, manake kazi yako ya nyumbani itafakari, manake kwamba kazi ya nyumbani, kwa sababu sasa manake Roho Mtakatifu anasema OLENJOLAIN inatosha, inatosha, inatosha kwa siku ya leo. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kufanya manake kuendelea kukupa ufafanuzi wa tulichokuwa tunajifunza kipengele au kipindi cha sita ambacho kina Kuna kipengele cha picha kubwa ya Biblia na picha kubwa ya sura za Biblia Takatifu. Biblia Takatifu zimeandikwa katika mtiririko gani? Unatarajia nini unapoenda kwenye ukurasa wa kwanza wa kitabu kimojawapo kitakatifu? Kwa kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu alichotuonyesha ni kwamba tu unapotafakari Biblia Takatifu ambayo ina mkusanyiko wa vitabu 66, hatua ya kwanza unaweza ukachagua vitabu viwili, vitabu vitatu, vitabu vinne, inategemea Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Lakini hatua ya kwanza tuchague kitabu kimoja kitakatifu. Tukasema mfano tuchague kitabu cha Mwanzo ambacho ni kitabu cha kwanza katika sio cha kwanza kuandikwa. Sio cha kwanza kuandikwa. Kitabu cha kwanza kuandikwa kulingana na watheolojia au wataalamu wa Biblia wanasema kwamba ni kitabu cha Ayubu, sio kitabu cha Mwanzo. Lakini kwenye Biblia ndicho kitabu kilichowekewa mtiririko wa kwanza. Amen. Halafu daktari akasema kwamba tunapoenda kitabu cha Mwanzo tunakuta kwamba kuna sura 50. Kitabu cha Mwanzo kina sura jumla 50. Akasema tuchague sura ya kwanza. Kwa hiyo tumeenda kwenye sura ya kwanza. Tunapoenda kwenye sura ya kwanza tukakuta kwamba sura ya kwanza ina aya 6. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo ina aya 6. Na hizi aya 6 kila aya ina mistari. Tukachukulia mfano, tuangalie mistari ya aya ya kwanza. Manake kuna ndani ya aya ya kwanza ya kitabu ya sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo kina mistari 5. Amen. Haya, lakini pia mstari mmoja unaweza ukaundwa kwa kutumia sentensi moja au sentensi mbili. Mfano, manake kwamba mstari wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, manake mstari wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza una sentensi moja. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hiki sio kiunganishi cha sentensi. Hiki ni kiunganishi cha nomino. Hii nomino na hii nomino. Hiki ni kitenzi, hiki nomino, na maana kwamba hapo mwanzo hiki ni kielezi cha nyakati. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu pia tukasema kwamba sentensi, chini ya sentensi ina sentensi inaweza kaundwa na neno moja au na maneno zaidi ya moja. Nikakupa mfano kwamba kwa mfano manake sentensi hii ambayo ipo kwenye aya ya kwanza na mstari wa kwanza inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ina maneno mangapi? 7. Lakini pia kwenye Biblia kuna mstari ambao una neno moja inaitwa niokoe, ambao neno moja. Amen. Kwa utakuja kukuta. Kwa hiyo manake utaanza na Biblia Takatifu kwanza, unatakiwa kuwa nayo. Ndani yake utakuta kitabu kimoja hapo kitakatifu. Ndani ya kitabu kitakatifu utakutana na nini? Na sura moja hapo ya hicho kitabu kitakatifu. Ndani ya sura takatifu utakutana na nini? Na aya. Na ndani ya aya utakutana na nini? Mistari. Na ndani ya mstari utakutana na nini? Sentensi. Na ndani ya sentensi utakutana na nini? Neno au maneno. Amen. Na baada hapo pia, lakini katika hiyo sura utakutana na vitabu vya rejea, kwa vitabu rejea ya sura takatifu ya Biblia. Mfano, vitabu rejea vya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza ni hivi. Kwa hivi ni vifupi vya vitabu. Kwa kwenye kipindi kinachofuata Mungu atatufundisha namna gani ya kujua vifupi vinavyotumika, vifupi sahihi vilivyotumika ndani ya Biblia ambavyo ukivitumia na wewe mwenzako anaenda kusoma hiyo mistari ataelewa. Kwa hiyo kwa sababu hii si maarifa ambayo wengi tunayo, lakini tukiitumia manake atakapoenda kwenye Biblia ya hard copy manake atakutana na hivi vifupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwenye yaliyomo ndipo utakapokutana na hivi vifupi. Kwa hiyo hivi ni vifupi. Kwa hiyo manake mimi na wewe tumesoma Yohana, tumeona uhusiano wake na Mwanzo 1:1, tukasoma Waebrania 1:10, tukasoma kitabu cha Ayubu mstari wa 38, sura 38 mstari wa 4, tukasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 11. Kwa hiyo sasa, kabla sijamaliza kipindi hiki, Roho Mtakatifu aliniagiza kwamba kwenye kila kipindi kuna kazi ya nyumbani. Kama kuna mahali pote hujaelewa, naomba uniulize maswali kwenye comment section hapa. Lakini pia kama unasikia moyoni mwako unataka kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kwa neema hii na ufunuo huu ambao alikuwa amekuletea, uliokuwa unaomba Mungu akufunulie kwa muda mrefu upate kuelewa na maandiko, basi unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hii 0759745331, na sadaka yako itatumika kulipia gharama za huduma na kutangaza na kuhubiri na kufundisha Injili takatifu ya Mungu aliye hai, kwa manake kwamba kwa taifa la Tanzania na mataifa mengineo pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na Mungu akubariki katika hiyo huduma ya kwako ambayo Mungu atakuongoza kufanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa manake Roho Mtakatifu anasema sasa niache, ni wakati ndivyo alivyokuwa ananiandaa niache kazi ya nini? Kazi ya nyumbani. Kazi ya nyumbani. Kwa kazi ya nyumbani ambayo hii itakuwa kazi ya nyumbani namba 6, aka kazi ya nyumbani namba 6, namba 6, namba 6. Swali ni hili hapa. Kwa maana yake tafakari vitabu vyote vya rejea ya Mwanzo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, pia vitabu vya rejea vya Mwanzo. Manake Mwanzo sio mistari yote na vitabu vya rejea. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa tatu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4 na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5. Kwa tafakari, alafu niandikie hiyo mistari kwenye comment section. Basi hapa ndo mwisho wa kipindi chetu. Basi naomba tupate nafasi hii kumshukuru Mungu wetu aliye mtakatifu. Napenda pia alafu nitakupa matangazo moja mbili, alafu tutamaliza kipindi. Tuombe. Mungu wetu uliye mtakatifu, tunasema asante kwa rehema zako na baraka zako, asante kwa kiti chako cha enzi, asante kwa maana ni Mungu uliyekuwa mwaminifu kwa kipindi hiki, e Bwana. Mungu, nakuja mbele zako e Bwana, mtaji na msingi, wewe ndio uliyeweka misingi ya ulimwengu. Asante kwa ulichotufundisha juu ya vitabu vitakatifu ambavyo viko ndani ya Biblia, juu ya sura ambazo ziko ndani ya Biblia, na juu ya agano lako la kale na agano jipya, na juu ya ufahamu ambao umetuongezea leo hii wa aya, na ufahamu wa mistari, na ufahamu wa sentensi, na ufahamu wa neno au maneno, na ufahamu wa vitabu vya rejea. Mungu, ninachoomba, endelea kuwafundisha watoto wako hatua kwa hatua na uwafunulie zaidi ya hiki ambacho nimeweza kukisema. Naomba toba mahali ambapo nimefanya au nimefundisha kile ambacho hujaniagiza au sikufundisha sawa sana makusudi yako kiasi ya kwamba mtoto wako hakuweza kuelewa. Ila Mungu, ninachoomba, naomba neema yako e Bwana ya wokovu ipate kwenda kufunguka kwa ajili ya wale ambao hawajakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, e Mfalme amani. Uwasaidie na uwarehemu, e Mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wapate kukuamini na kupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haijalishi maisha wanayoishi sasa yako mabaya kiasi gani, wewe ndiye ambaye uliokuwa unafanya urafiki na unawafuata wenye dhambi na ambao waliokuwa wamekatalika katika jamii ya wana wa Israeli na kuwaokoa na kuwaleta katika zizi lako. Mungu, pale msalabani kuna nafasi ya kila mtu anayekukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Mungu, mfunulie neno lako uliokuwa umelisema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 11, kwamba kwa jinsi hii Mungu uliupenda ulimwengu ukamtoa mwana wako wa pekee, hata yule akuaminie asiweze kuangamia, bali awe na uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema yako ipate kwenda kumfikia kila mtu ambaye anayetazama na kusikiliza video hii, apate kwenda kusema kukiri na kuokoka, e Bwana, kukiri e Bwana Yesu na kuokoka, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Kama endapo moyoni mwako ukupata nafasi katika maisha yako ya kuweza kuokoka na kumkiri Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, au uliokoka ukaanguka, basi naomba nikuongoze sala hii ya toba ambayo na mimi pia Mungu aliniongoza wakati nilipokuwa naokoka, na nikaamini kabisa kwamba na naamini kwamba Mungu ameniokoa na nimeokoka na nampenda katika maisha yangu na kuishi katika maisha matakatifu. Kabla ya kusoma sala hii, sikiliza neno la Mungu linaposema kwamba nini maana ya kuokoka. Warumi 10 mstari wa 9 mpaka 10 nasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, unanitazama na kuniangalia, ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukitaka kuokoka unafanyaje? Cha kwanza, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, umkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa nani? Ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako, hicho ni kitu cha pili, ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Alafu mstari huo unaendelea, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa chako, yani moyo wako unatakiwa kuamini kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka, lakini kwa kinywa chako unakiri kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukapiga magoti unaposali sala toba hii, unaweza ukakaa, chochote kile ambacho ni kitendo Mungu anaweza akakuongoza, ila nyanyua mikono yako juu kabisa kwa Bwana Yesu ili aweze kusikia toba yako hii.
Na kama pia uliokoka na ukaanguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, fanya toba hii. Kwa sababu na sisi pia tulivyookoka na tunapoendelea kuishi ndani ya maisha ya wokovu tunaanguka, lakini tunarudi kwa Yesu kwa kutubu tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, twende, sema sala hii kwa sauti. Ee Mungu wangu uliye mtakatifu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Ninatubu kweli. Naomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu na mwili wangu initakase sasa katika roho yangu na nafsi yangu na mwili wangu. Nimefungua moyo wangu. Bwana Yesu Kristo, nakukaribisha ndani yangu. Ingia kwa uwezo wa Roho wako. Uwe Bwana na Mwokozi wangu kuanzia sasa na siku zote. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kwa kuniokoa. Nimekuja kwako nikutumikie katika siku zote za maisha yangu. Shetani hana mamlaka tena juu yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hongera sana kwa kuokoka. Mungu aendelee kukutunza, endelea kujifunza maisha ya wokovu. Hakikisha unapata Biblia na kupata vitabu vya mafundisho vitakavyokusaidia kukua katika maisha ya kumtumikia Kristo. Kuna faida sana kuokoka kuliko kutokuokoka. Mungu wangu aendelee kukutunza na kukaribisha kwenye kipindi kitakachofuata, kipindi cha saba, tutakaposoma na tutakapoendelea juu ya somo ambalo lenye kichwa ya kwamba tafakari Biblia takatifu kila siku usiku na mchana, sawa sana Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Mungu wangu aendelee kukubariki, endelea kuniombea na mimi naendelea kukuombea. Mungu wangu aendelee kukubariki mpaka atakapokutana na kukutunza na kukulinda sawa sawa na kitabu, sawa sawa na neno lake na baraka alizokuwa amezisema katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 27. Bwana Mungu, sasa nyosha mikono yako niweze kuachilia baraka, kwa sababu Mungu ananikumbusha hapa niachilie baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana. Yesu anakupenda na alikufa msalabani na kufufuka kwa ajili yako.